ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qum bil-layli watlub min Allahi ma tasha. Watazamaji wetu wapendwa, ukumbusho wetu wa leo ni qum bil-layli, simama usiku kwa ajili ya swala, na utake kutoka kwa Allah unachotaka. Taka kutoka kwa Allah unachotaka. Na hii ni hadithi inayotuonyesha fadhila ya kuinuka na kusimama usiku. Hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Muslim, hadithi 1773 katika Sahihi Muslim, hadithi Qudsi. Allah anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu Allahu ta'ala ila samai dunya, anateremka Allah aliyetukuka mpaka katika wingu wa dunia, huu wingu ambao tunauona karibu na ulimwengu wetu. Kulla lailatin hina yamdhi thuluthu llaili alawwal fayaqul, kila usiku pindi inapopita ile thuluthi ya kwanza ya usiku, fayaqulu ana almalik, Allah anasema hakika yangu mimi ni mfalme. Ana almaliku, mimi ni mfalme. Man dha alladhi yad'uni faastajiba lahu, nani anayeniita, nani anayeniomba ili nimuitikie dua yake. Man dha alladhi yas'aluni, nani ambaye anataka kutoka kwangu, fa'utiyahu, ili nimpatie. Man dha alladhi yastaghfiruni faaghfira lah, nani yule ambaye ananiomba msamaha, ananiomba maghfira ili nimsamehe. Fala yazalu kadhalika hatta yudhi alfajru. Allah anaendelea kuuliza haya mambo matatu mpaka mwangaza wa alfajiri unapochomoza, mpaka alfajiri inapoingia. Angalia rahma ya Allah jalla jalalu. Yani haya ni mambo ambayo Muislamu, mimi, wewe mtizamaji wangu mpendwa, unapokuwa na shida, unakuwa na matatizo, unakuwa na kadha na kadha na kadha, unaweza kuondoka katika matatizo, unaweza kupata unachotaka kwa kumwomba Allah wakati ambao yuko karibu, yuko katika wingu wa dunia. Kwa hivyo inuka usiku, inuka usiku. Unaweza si lazima kwamba ukeshe usiku wote au uinuke baada ya thuluthi ya kwanza kumalizika. Unaweza hata kuinuka thuluthi ya mwisho, kwa sababu hata masaa mawili kabla alfajiri ukainuka na ukamwomba Allah. Allah anauliza, nani anayeniomba nimuitikie? Nani anayetaka msaada nimsaidie, nimpatie? Nani ambaye anataka maghfira kutoka kwangu nimsamehe? Na anaendelea hivyo mpaka kunapochomoza alfajiri. Kwa hivyo kitu chochote ambacho unataka, ndugu yangu mpendwa, mwelekee Allah, mwelekee Allah, na Allah jalla jalalu atakupatia unachokitaka. Usiwe ni mwenye kujidhalilisha kwa wanadamu hata wakiwa na vyeo, kwa sababu cheo leo anacho, kesho hana. Leo ni rais, kesho si rais. Leo ni waziri mkuu, kesho si waziri mkuu. Leo ni tajiri, kesho si tajiri. Lakini ufalme wa Allah unabakia, utajiri wake uko milele na msamaha wake uko milele. Biidhnillahi taala, tukumbuke na tukumbukane katika dua, tukumbukane katika dua, kwa sababu balaa na mitihani na majanga katika ulimwengu yamekithiri Na magonjwa kila aina ambayo hayakuwa kwa wale waliokuwa kabla yetu yanachomoza kila uchao. Kulikuwa na SARS, kukawa na MERS, sasa kuna COVID-19 na baadaye hatujui, kabla hapo kulikuwa na ukimwi na bado upo, na hizi SARS na MERS ambazo ni za corona vile vile bado zipo, na hii kama wanavyosema COVID-19 itaendelea kwa muda wa miaka miwili, miaka misimi, hata miaka miwili kwa muda mwingi, mbali na kwamba pengine makali yake yanaweza kupungua kwa sababu ima kunaweza kupatikana vaccination toja au kukapatikana kinga ya mwili, herd immunity. Lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na yote hayo. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.